Ni Juni 4 mwaka 2017. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, siku kama ya leo huwa tunakuchambulia magazeti yetu. Leo tutakuwa na magazeti mawili, Mwananchi lakini pia Thecitizen. Hapa nakutana na mhariri msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, Nuru Shija. Habari ya asubuhi.
Salama, habari yako?
Salama, umeamkaje?
Umeamka? Salama tu, kwema.
Kwema kabisa, unajisikiaje?
Sijambo.
Gazeti la Mwananchi hii leo mmetuandalia nini?
Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, msomaji wetu atarajie kwanza, Rais Magufuli amefanya uteuzi wa RC mpya katika mkoa wa Kilimanjaro ambaye anatoka chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Kwa nini amefanya uteuzi huo? Basi siri ipo ndani ya gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo msomaji wetu asome gazeti la leo la Mwananchi. Habari yetu nyingine kwa gazeti letu la leo, msomaji wetu atarajie kuhusiana na mauaji ya Kibiti. Wazee kule wamemwomba Kamanda Sirro aende. Nini wanataka kumweleza? Siri hiyo imo ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini historia yetu nyingine tunayo ni kuhusu msiba wa Ndesamburo. Tayari kumeshaanza vuguvugu au figisu, figisu kuhusu uwanja ambao unatarajiwa kutumika kwa ajili ya kutolea heshima zake za mwisho. Nini kimejiri? Basi msomaji wetu atafute gazeti la Mwananchi atapata habari hiyo kwa undani zaidi. Katika habari yetu kuu ya michezo, utafiti umefanyika kwamba habari vilabu vingi vya ligi kuu ya Tanzania bara ni batili isipokuwa vilabu vitatu tu vya Simba, Yanga na Azam. Nini kimetokea hali hiyo? Msomaji anunue gazeti la Mwananchi atapata habari hiyo kwa undani zaidi.
Tumepata kilichojiri kwenye gazeti la Mwananchi. Hivi sasa tutasikia ni nini hasa kimejiri kwenye gazeti la Thecitizen. Hapa niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Siliako Sebuguzi. Habari ya saizi?
Salama.
Umeamkaje?
Safi tu.
Gazeti la Thecitizen hii leo lina kitu gani huko?
Gazeti la Thecitizen leo tuna habari nyingi, ni historia kuhusu maisha ya vijana. Kuna vijana wameingia katika situation ambapo wanakuwa wababa wakiwa bado wadogo. Sasa tunaangalia changamoto wanazozipata na tuna explore maisha yao. Kwa hiyo mtu akitaka kujua zaidi akisoma gazeti la Thecitizen atapata undani wa hii habari. Na habari kubwa nyingine tulionayo ni kuhusu swala la madini. Unajua kila siku linakuwa na sura tofauti tofauti. Sasa wakati huu tunaangalia mjadala ulioibuka wakati wa kongamano lililoitishwa na chama cha ACT. Sasa wenyewe wanaona kwa mtazamo wao, wanaona kwamba katiba inaweza nikawa ni njia nzuri ya kufanya rasilimali ya madini kumilikiwa na raia, kumilikiwa na wananchi. Sasa kwa namna gani hili linaweza likafanikiwa? Mtu akisoma Thecitizen atapata ule undani.
Utapata.
Yeah. Katika habari za michezo, kikubwa pale tunachoangalia leo ni au tunaoita matajiri wa Singida United. Kuna ndoto wanataka kuitimiza kupitia hii sportspesa Super Cup. Sasa ni ndoto gani? Mtazamaji au msomaji akinunua gazeti la Thecitizen atafaidi sana. Kwa hiyo awai akapate nakala yake ya gazeti la Citizen, Thecitizen on Sunday.
Okay.
Yeah.
Asante sana Bugozi.
Asante.
Kila la heri, maandalizi mema gazeti la kesho.
Haya. Asante.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Magazetini. Kumbuka ulikuwa na magazeti mawili hii leo, Mwananchi na gazeti la Thecitizen. Usikose kupata nakala za magazeti haya, lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari tofauti. Asante, hadi wakati mwingine. Naitwa Tumaini Msowoya. Kwa heri.